Jamani, wakati wa chumba cha mwari. Na leo naomba niseme kitu kimoja.
Ndio.
Unajua tunapozungumzia tabia mbaya, tabia mbaya kama ambavyo Mwenyezi Mungu ametuumba jinsi ya kiume na jinsi ya kike.
Ya kike.
Lakini kwenye hizi tabia kuna tabia ukiangalia kundi fulani unaona hizi tabia ndio ziko kwa sana.
Nazidi
Na ukiangalia kundi lingine unaona walau
Yeah.
na wafadhali
yani wapo wachache. Sasa kwenye hii tabia ambayo leo naizungumzia, hii tabia tunayo sana wenye jinsia ya kike. Sio, unanielewa vizuri?
La haula, la haula, la haula.
Wapo wenye jinsia ya kiume wapo wenye hii tabia, ila vinara wanaoongoza kwenye hii tabia mbaya jamani ni watu wenye jinsia ya kike.
wanawake.
Tabia hii ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, mbaya, haina mfano. Mimi nakumbuka mwaka 2012 nikiwa naishi Iringa, pale kwenye nyumba ambayo nilikuwa nimepanga, mpangaji mwenzangu alikuwa na shughuli, na kwenye ile shughuli ndugu zake walikuja.
Ndio.
Kuna wengine walikuja kutoka Dar es Salaam, kuna wengine walikuja kutoka Iringa ile ile, lakini kwenye wilaya tofauti tofauti. Kaja pale kapanga, yule dada amepanga chumba hiki,
Kimoja.
Kimoja.
si unanielewa uzuri? Kwa pale walikuja wageni wake takriban kama 6 ambao wanalala pale pale. Sasa walikuwa mabinti wengine wawili, mimi nilikuwa niko zangu single, binti
Single.
Ehe.
niko na chumba changu, si unanielewa vizuri?
Ndio.
Ehe.
Nikasema isiwe shida, hawa wadada mimi nitalala nao chumbani kwangu, si unanielewa uzuri?
Ndio, ndio.
Lakini asubuhi mimi nilikuwa najidamka na kwenda zangu ofisini kwangu, na gari kweli nilipata saa 11 asubuhi la ofisini.
Kazini.
Kwa hiyo wale sikuweza kuwaamsha kwa sababu najua kwanza kulikuwa na uchovu wa shughuli.
Unawaacha walale, ndio.
Kwa hiyo nikawaacha wafanye nini? Walale mule ndugu yangu.
Wapumzike zao.
Si unanielewa uzuri?
Ndio.
Shoga yangu mimi kwanza niliporudi sijawakuta.
Asante.
Si unanielewa vizuri?
Asante.
Kwenye kutokuwakuta kule sawa nisiwakute, lakini kwangu kiwe salama.
Chumba kiwe salama.
Dada nilipekuliwa.
Upeke nyuzi time.
Nilipekuliwa mama, zilibebwa nguo.
Asante.
Si unanielewa vizuri?
Asante mama.
Viatu nadhani alijaribu akaona vimtoshi, akaacha mama. Lakini nguo mama alinikomba nguo, alinikomba eleni.
Asante.
Si unanielewa uzuri?
Asante. Asante.
Maana picha linaanza nilipofika mimi, kuna eleni tangu niko kazini, nikasema zile eleni kesho nitavaa na nguo yangu fulani. Kwa hiyo nilipofika zile eleni kwanza pale sijaziona. Maana nilikuwa na kisehemu changu naweka, sijaziona. Nikasema ngoja niangalie ile nguo. Mama nayo sijaikuta. Shoga ndo mama pekua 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 mama pekua mama, hakuna mtu alibeba nguo takriban kama 9.
Asante. Asante mpenzi. Sijui anaenda kufungua duka la mitumba.
Sio unanielewa vizuri? Mimi ikabidi nimpigie simu yule dada.
Anaweza akavaa mwenyewe.
Yule ambaye nakaa naye pale. Nikamwambia haya, ndugu zako pamoja 2 3 4 5 6 vitu vyangu sivyo na wao ndio tuliowaacha humu ndani. Kulikoni? Na yeye moja kwa moja akamjua, akasema atakuwa fulani huyo.
Fulani ndo ana mkono
Na ndo
Na huyo
huo wa
tabia yake.
fulani ni kweli alikuwa amechukua hizo nguo.
udokozi.
Na sio kama alichukua kauli Dar es Salaam, kachukua kaenda kwa ndugu yake mwingine ili pale simbambe.
Asante.
Umeona? Lakini wote nikaona hana maana, wewe pamoja na ndugu zako wote hamna maana. Sasa kwa nini nimekupa kisa hicho? Jamani, kuna watu wengine hawapendi wageni, sio kwamba hawapendi wageni. Kuna watu hawataki kukaa na ndugu zao, hawataki kukaa na marafiki, sio kwamba hawapendi. Kuna watu wana tabia mbaya, chafu, mbovu, inanuka. Hivi wewe una uoga? Umeenda nyumbani kwa mtu, umelikuta kabati liko pale, umekuta begi liko pale, umekuta boksi liko pale, umekuta vitu viko pale.
Jamani, jamani.
Wewe umeenda kwenye kile chumba umekuta kitanda, lalia kitanda. Kabati la mtu linakuhusu nini?
Jamani. Jamani.
Begi la mtu linakuhusu nini? Mwingine afanya kuchokoroa wewe, kama ukitoka, kama una vyumba viwili basi anataka aingie mpaka chumbani kwako.
Nyie.
Unataka nini kwenye chumba cha mtu?
Nyie.
Haitoshi kupekua, mtu anaiba, maana ni wizi. Kuchukua kitu kisicho chako bila ruhusa ya
Ndio.
Huo ni wizi.
mwenye nacho ni wizi. Wanaiba.
Mwenzangu, mwenzangu. Wengine waenda mpaka jikoni.
Matokeo yake tukiwapiga marufuku msije nyumbani kwetu, mnaanza kusema semeni.
Fulani ana roho mbaya.
Mimi nimesema tangu nipo kwenye kiuno cha baba yangu. Tukisema yani kwangu usije. Maana wewe unakuja kwangu mama unanipekua mabegi. Mama unanipekua kabati mama.
Mwenzangu. Nyie.
Mama jikoni unanipekua tena na vitu unabeba.
Ana kama ndo mchele kilo 20 shoga anabeba.
Mama anabeba. Mimi anabeba.
Maharage. Angalia vyakula kaulipika usiku uporo.
Anabeba.
Jamani, kuna watu wana tabia chafu. Kwa nini mnakuwa na tabia mbaya? Unajua, ngoja nikwambie kitu. Sio vizuri kutafutiana nongwa.
Kwa kweli.
Sio vizuri kutafutiana makasiriko.
Sema somo.
Sio vizuri kumtia mwenzio dhambini.
Sema mama.
Nasema hivi, mimi unajua zamani nilikuwa sielewi kwa nini kuna watu hawataki wageni manyumbani kwao.
Ehe, ehe.
Kumbe kwa sababu washatendwa. Anaona mimi huyu namleta hapa, kwanza atakuja kunipekua, atakuja kuniibia vitu vyangu. Si unanielewa?
Alafu
Baada akakutangazie roho mbaya.
Tabia ya mtu haiangalii kwa kumtazama mtu usoni. Unaweza kuona mtu mzuri tu, mstaarabu, safi, mrembo, lakini kumbe ndio mchafu wa tabia.
Mdokozi.
Mama ukitoka kule, mama tena ana mwingine alivyoona ana tabia nzuri. Mwingine unaweza kuona ishi naye hapo mama. Mama kila akitoka yeye ndo anafanya tena, yeye ndo anakuwa shirika la naneli la misaada.
La ugawaji. Anagawa makubwa.
Anatoa vitu nyumbani kwako kisa anaviona pale, yeye anaenda kugawa. Jamani, vile vitu mnavyovikuta, wapo watu wana tabia.
Hiyo tabia anayo. Simsemi mwenyewe anajua.
Wapo watu wana hiyo tabia, nakwambia. Wewe unafika nyumbani kwa mtu, umekuta store ya mtu imesheheni, mtu ana hesabu zake, mtu ana bajeti zake. Sasa wewe ufike mwenzangu, ukute mchele, uchote, upeleke nje.
Unga.
Au ukampe sijui nani wako, unajua mwenyewe.
Au eti somo ni kama ndo huyu mtu baba yako au mama yako au bibi yako.
Potelea kwete.
Mama yako ako shirika la ugawaji.
Inahusu.
Anajua mwanangu
Lazima ujumbe wake upate.
Wewe mama yangu mimi vitu nimenunua vile sijaokota, sijapewa bure vile vitu, mimi nimehangaika na nilivyoona, uvoona hapo nimejaza.
anachota. Moda.
Mimi sio duka la nani, sio duka la idara.
Kwa kweli, kwa kweli.
Nafaka.
Unajua kuna mtu anataka kufanya kama duka la idara. Na hilo duka la idara lenyewe ukienda, duka la idara ulijui, si ndio supermarket kwa Kiingereza, kwa Kiswahili
Mbona hilo nalisikia leo kwa mara ya kwanza, duka la idara. Hivyo.
We.
duka la idara. Si unanielewa? Mimi jamani sio duka la idara. Unapoenda kwa mtu usimfanye mwenzako kama yeye duka la idara. Hilo duka la idara yenyewe ukienda kule mwenzako si unalipa pesa.
Ndio.
Unalipa
Ndio.
Unatembea kweli, wajichagulia, lakini mwisho wa siku wakwenda kwa keshia pale unalipa mapesa.
bure, lakini mwisho lazima ulipe.
Sasa wewe mama umekuta pale mamichele unabeba, umekuta misukari mama wajibebea, mifuta ya kula mama wachota, mama vyombo mama wanaiba.
Vyombo shoga, kama una glasi nzuri. Wengine mpaka chupi za ndani.
Mama wanabeba.
Eti chupi za ndani, nguo za ndani.
Ndio wanabeba.
Nimetumia tafsida.
Si unanielewa vizuri?
Tafsiri yako ukaichomolea hapo.
Sasa wewe na ubebe hivyo vitu basi ukavae, usiende kuniroga mie huko.
Na kweli, na kweli.
Si unanielewa vizuri? Lakini tofauti na kuniroga, unanitia umaskini, unaniharibia hesabu zangu.
Kwa kweli.
Mimi nimenunua mchele kilo 20, mchele kilo 30 kwamba nitautumia kwa muda fulani.
Meongea mama.
Wewe unapokuja kuniibia, maana huo ni wizi.
Ndio.
Unapokuja kuniibia, unaniharibia budget. Tulikuwa na mtaalamu hapa alisema unapoanza mwaka angalia
Mwenzangu.
Budget.
budget. Sasa bajeti zangu nishapanga kwamba sitanunua mchele ndani ya miezi 6. Wewe unakuja unachota mchele, hujui unarudisha nyuma.
Wengine wanahalalisha, si umeolewa na kaka yao, wifi pale kwao pia.
So what? Shika adabu yako tena nini? Kaka yako
Katafuta kaka yetu. Kwa hiyo wifi tulia.
Sasa kaka omba usiibe sasa.
We tena nakwambia tena nyinyi mawifi sio na nyinyi mawifi na mashemeji.
Ndio.
Tena kaeni huko, tulieni kwenu. Pale hamna shamba la familia kwamba useme vile vitu vimelimwa.
Kwa sababu wakati
Halo.
Maana we subiri kwanza, kanioa kaka yako kweli.
mwingine pia jasho lako na wewe
Ndio.
Vile vitu unakuta pale. Wewe unajua mimi na mume wangu tumekaa vipi, tumejinyima wapi mpaka tunanunua vile vitu.
Ndio. Hapo chacha. Hapo chacha.
Jiangalieni, jishikilieni, 2023 bado mpya. Amuwezi jamani, tutakuwa tukaribisha watu manyumbani. Maana mnatuibia vitu, mnatutia umaskini.
Wajiangalie.
Mimi siwezi kila siku nafanya kazi za kununua vitu inahusu.
Wajiangalie afu wajishikilie.
Jiangalieni, jishikilieni, achaneni habari zenu. Nimemaliza. Mwenye kusikia asikie, mwenye kuelewa aelewe.
Kuna mtu anasema jamani, mbona natamani mruhusu laini za simu na mimi nichangie.
Habari ndio hiyo. Yamemkuta huyo, ukiona hivyo.
Katumia message hapa.
Yamemkuta. Watu wana tabia mbovu, watu wana tabia mbovu. Yaani watu wana tabia mbovu jamani.
Hapana.
Acheni tabia zenu, mnakera, mnachefua roho. Wanawake ndo wamezidi, wanawake ndo wamezidi.
Tuondokeni. Kweli kabisa.
Wanawake ndo wamezidi. Wewe mtu unakuta begi la mtu unakufungua unakubeba vitu, wachi.
Kabisa.
Si uchawi huo.
Imagine kama ndo una vijimekapu vyako anabeba vyote.
Mama anabeba.
Sabuni umepanga umenunua 4 ngapi anabeba.
Mama anabeba. Si uchawi mama, tabia za kichawi.
Jamani. Sabuni mpaka za unga ananania, achukua kimfuko cha plastiki
Anachota
anapunguza, anachota.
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 Je.
Mkoje?
Somo message sent.
Hapana, tuondoke.
Message sent.
Mpaka nimekasirika.
Somo sijui nikubebe.
Nibebe tu.
Mpe mahela, mtunze, mtunze, ruksa
Sijui nikubebe. Mbona nisikia kama
Nibebe.
kutunza.
nimekupenda ghafla.
Shingoni. Nibebe shingoni. Kama mwali nneme.
Nitakuweka kichwani leo.
Kichwani sio, kichwani sio nita hivi, nitaenda hivi, nitayumba yumba.
Atakuwa yuko comfortable.
Kwa hiyo kichwa changu mimi kibuyu.
No.
Jamani.